Ciana igĩtũkage itukuona mathiga wanyungiro tukũ nĩguo mbũragithie
Kahogo gwĩtagwo atĩa? Rigiji yako Kahogo, hako Kahogo. Eh? Si tumefika hapa? Si ndio? Na hata huyu mzungu tulikuwa naye siku nyingine. Wewe mzungu uko pande gani? Hii mzungu ni ya one time. Andũ a Kahogo mũrĩega? Gũkũ mũrauga atĩa? Gũkũ mũrauga atĩa? Gũkũ mũrauga atĩa? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Karinda aende asiende? Karisa ingie asiingie? Karisa pewe asipewe? Karisa inuliwe asiinuliwe? Andũ a Kahogo noka tũcire nĩguo Niĩ ndũraga gũkũ kwanyu, ndokire o kiumia, ndũraga gũkũ na mũrĩ andũ ega mũno, andũ atana. Nyuĩte cai, ngarĩa ndũma, ngarĩa ngwacĩ, ngakena. Niĩ ona ndiraigua ta ngũinũka. Wake ũgwĩtwo Karinda na Mũthende no kura mũmenyere, tondũ Karisi nĩ ehotanĩire na wĩra wake arutĩte Mũminji mĩaka 13, ũcio ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũmũĩ. Rĩu rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda kũgeria mũndũ mũtoĩ? Ithuĩ tuoka gũkũ na atongoria kũũria atĩrĩrĩ, nĩ mwĩharĩirie gũthura Karisi? Ruto nĩ mũrĩ nĩ mwarĩkanirie na Ruto rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩmũhenia mũthure mũndũ wa Ruto? Nũ woragire ciana cia Gen Z? Nũ waugire anake marathwo kũgũrũ? Mũndũ ũcio ti mũndũ mũru, no mũthure mũndũ wake, no amũhenie na mbeca. Niĩ noguo ndoka kũmũria, mũtũcarĩrie gĩtĩo, mũkĩre tene, mũthure Karis na mũtikahĩngĩcwo nĩ mũndũ. Mbeca mũrĩe no kura nĩ ciao. Katiguo? Katiguo andũ aitũ? Katiguo? Nĩ mwĩharĩirie? Niĩ nĩ thiũrũrũkĩte kũndũ guothe ndĩrakora no one term no Karis. Nĩ tiguo? Na one term na Karis nĩ kĩndũ gĩkĩ? Mũndũ wothe wa one term arahũrĩra Karis ku? Hau nĩ twaiguithanĩria? Mũndũ wothe umaga Kasongo thutha arahũrĩra Mũthende. Inyuĩ nĩ mũkũhũrĩra Mũthende? Nĩ mũkũhũrĩra Ruto? Ĩ Karinda? Karinda kuma rĩrĩa athurirwo ndarĩ oka mbere, arokire project yake ya mbere gũkũ nĩ Mũthende. Aracoka arathiũrũka na theremende thwiti akĩheaga atumia na athuri atĩ mathure Mũthende. Ithuĩ ti kwagĩra andũ gĩtĩo? Ithuĩ ti kwagĩra andũ gĩtĩo? Niĩ ndoka kũmũria na gĩtĩo, thiũrũrũkĩte mũno mbere no ngĩteithia Karis kũmũteithia kũrangĩra kura ciake mũtikenderio guoya. Nĩ tiguo? Wĩra wanyu nĩ gũikia, ũcio ũngĩ mũtũtigĩre. Nĩ mũgũkĩra tene? Thaa cigana? Thaa cigana? Mũkĩre tene biũ thaa 10.
Acoka athurwa mĩaka tha rĩu gĩtondũ mũndũ ũcio no thiĩte naku na amenya maũndũ ma ũrĩa kũrĩ rĩ, anga twe tũbatiĩ kũthura nĩguo. Harambee, harambee, basi.
Haya, tupate mzee moja wa area. Wapi mzee moja? Alafu Gen Z wawili, kijana na msichana. Wapi mzee moja wa area hii? Mzee moja anataka kusema kitu. Kaya thuri goko metigagira kwaria. Haya, kuja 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 mzee. Na Gen Z wawili, kijana moja na msichana na mrembo moja. Haya, saidia huyu mzee hapo.
Hamjambo, mmefika ama hamjafika? Bas, Kibaki pia amefika mahali hapa hapa, na ukiona Kibaki amefika na DP sio mchezo, unaelewa? Mkiona mtu ametoka kwa kaburi akakuja, hii sio mchezo. Ni Karish ama sio Karish? Hii kubafu ingine wachana nayo, sijui inaitwa namna gani hiyo, wacha tuache kabisa, tutachagua Karish. Na sasa mjue ile mpango iko ni ya kuiba kura, hakuna mambo ingine hiyo, mtazuia, mtazuia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, na tuende stailo hiyo hiyo, ama namna gani? God bless you, asanti. DP Karish, ndio? Asanteni sana, nimeshukuru sana. God bless you all. Asanti, na tuko pamoja.
Haya.
Haya, haya.
Haya. Kibaki ni aria kana anaria? Kibaki, Mwai wa Kibaki ni aria kana anaria? Kibaki ameongea hajaongea? Hii mzee nimependa yeye sana. Anaongea kama Mwai Kibaki. Unajua huyu Kasongo ameharibu kazi ya Kibaki. Tukiona huyu mzee tunakumbuka masomo ya bure tulipatiwa na Mwai Kibaki, si ndio? Si Kasongo ameharibu masomo? Aende asiende? Si huyu Kibaki amezungumza? Haya mzee Kibaki, tumeshukuru sana. Thank you. Haya Jensi mrembo, Jensi mpo?
Tupo. One term. One term.
Za Karish mbele ilijulikana. Kama Karish ya kuiba mbele ingejulikana. Ni kweli ama si kweli? Karish.
Haya, kijana moja Gen Z hapo. Ma Gen Z ndio wenye kusema siku hizi.
Andu a Kaũngũ mũrĩero mũrĩega rĩngĩ. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende ama aje? Si ndio hiyo? Ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Kaũngũ, andũ a Kaũngũ mwĩ andũ aũgĩ mũno, na tondũ mwĩ andũ aũgĩ na mũndũ mũũgĩ nde mĩbere ya ndeto, mũtigetĩkĩre kũvĩngĩcwo nĩ thirikari. No rĩ kũtarĩ muvinyĩrĩria nĩ thirikari? No rĩ kũtarĩ muvinyĩrĩria nĩ thirikari? Wangapi wanasema one term? Bau bengĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtigetĩkĩre kũvĩngĩcwo nĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ ati aramwĩra mũrũmĩrĩre ati Ruku. Mũngĩrũmĩrĩra mũndũ atĩa? Ruku nĩ mũraĩci nĩ mũndũ mwega ta ũguo mũregucaga, no ũyũ mũtimwĩcĩ. Mũndũ ta Karish athuritwo maita mama kweli, mũndũ mũcoku no athurwo maita mathatu. Mũndũ mũgĩ nde mĩbere ya ndeto, andũ a Kaũngũ. Harambee! Harambee!
Haya, nimeshukuru sana. Wapi ile mzungu atasema kitu? Wapi mzungu? Wewe mzungu kuja sema kitu hapa. Ama Kibaki ongea, wacha mzungu aongee. Patia hii mzungu. Mzungu aongee asiongee? Mzungu aseme asiseme?
Harambee! Harambee! Tunasema Kasongo eh? Tuko na Karish Nito na mzee amekuja hapa juu yetu, akuje tumjue nyote. Mimi nilimkuta siku ingine kwa barabara, nikasimama pale barabara na akatoka, tukaiba tukaiba. Harambee! Harambee! Sina mengi isipokuwa hiyo. Mungu ambariki sana.
Haya, mzungu ameongea hajaongea? Kama mzungu amesema iko mambo ingine. Tuko eh? Iko Gen Z ingine? Gen Z. Nyinyi ndio wenye kusema. Hao Gen Z ndio dawa ya
Mpo? Harambee! Harambee! Bwana Riggy G, nataka kukuambia tunaenda hospitali, tunaambiwa kama hujalipia SHA huwezi tibiwa. Kasongo aende ama asiende? Kasongo aende ama asiende? Tunaenda tuna Harambee! Harambee! Kwa hivyo Bwana Riggy G, ujue venye tutashughulikiwa mambo na SHA. Kwanza mimi.
Gen Z asaidiwe asaidiwe. Ainuliwe asiinuliwe. Niko na mzee wetu, kiongozi wetu hapa Mbeere na Embu na Kenya, speaker wetu, Attorney General, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Ya akamũrae kuoguo Kaũngũ mumirĩte muothe muothe biũ biũ mwauga mũkĩava nũndũ wa wendo wa Karish mwana wa Mumbere njare igũrũ akorwo nĩ wendete Karish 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 ya tigitiru tigitiru gĩtingĩtĩra tarehe ni 20 what mwĩ tayari mwĩna kĩbandĩ nĩ mũkaumĩra tene njara igũrũ akorwo mũkaumĩra tene kũthura Karish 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 Kavora kavora Karish kavora kavora Karish kavora kavora Karish enota ikendo Karish Mwathani arĩ nawe Karish andũ a Kaũngũ me nawe Karish. Ai, jipigieni makofi. Ala, eh? Koguo tegeteru na gũkũ tuothe tũrauga one term nĩguo gatĩguo kakona mũndũ ena ndeto icio ciĩngĩ ũkona mũndũ ena ndeto icio ciĩngĩ no ngae mũrĩve nĩguo gatĩguo na warĩvwo andũ mũkinyĩrie mbei koguo bado wĩ one term nĩguo gatĩguo. Harambee harambee harambee.
Hey, guku nakuo nĩ kwega bai. Riu nie nungamite ava wakorwo ndwanona Mukunji Gitonga wa Mukunji, mwanake uria akoragwo e ndawa ya Kasongo na ndawa ya Karinda, ti wingi niwe arungamite ava uguo bai. Niguo gatiguo na mbukite ava na mugambo umwe mutheri one ati one time mbukite ava na one time gatiguo, lakini mbukite ava kumwira andu etu muthure mundu wetagwo Karish. Na Karish kindu kia mbere ano gakorwo utamwici mundu uyu ni kiavete andu a mbere ngumo Kenya ng'ima. Ukathikiriria rendo cionthe, uthikiririe station cionthe, gutie mundu angiuga musician makiria athatu a Embu arege kuga Karish. Niguo gatiguo. Wacha tushukuru huyu kijana, mpigieni makofi bana. Karish kuma nĩ mwana munini nginya vau nginyite umuthi, Karish atumite Mumbere atiwe.
Na ukora, si wakuje mchana tuonane nao. Na hii watu wanatuambia ati wanatupatia kitu tuchague candidate yao. Niwaulize, nani alichagua William Ruto? Ni sisi ama sio sisi? Nani alichagua William Ruto? Siku ile William Ruto alituchagua, ni atuheire kitu heka nyamũ atuheire nĩguo angĩtũhe rĩu tũrume rĩ, no twĩthũe tũngĩrũma kanyamũ gake rĩu rĩ, no twĩthũe. Sasa wewe William Ruto, wewe, ile kitu yote utatupatia saa hii ni deni ambayo tulikukopesha 2022. Wewe aende asiende. Tena nimekuja hapa nikaambiwa, unajua mimi pia ni mgeni, na jana nilienda pahali jana nikajiomba, nikasema kwa sababu sitaki nikue ninafuata mfano ya watu wengine wa hapa. Mtu mwingine hapa mlichagua alikuwa mbunge yenu anaitwa Ruku, analala kwa lodging. Tena ameleta mbunge mwingine na yeye analala kwa lodging. Mimi nikasema mahali usiku inaingia, mnitafutie mahali ya kulala, kwa sababu asubuhi unagonga ongea asubuhi, na wewe ni kiongozi hapa, ati wataka kutoa mashuka. Ai, ni aibu sio aibu? Sasa wewe Muthende unasema tukuchague, wamama watakuwa wanakuja kwa lodging kuchukua basari. Sasa wewe mzee unaweza imagine bibi yako ameenda kwa lodging kwenda kuchukua basari kwa mwanaume mwingine? Wewe ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutamufukuza, tutamufukuza. Kasongo, Kasongo. Mwisho, iko mtu hapa alikuja anaitwa sijui anaitwa Kisiki ama Kindiki ama sijui anaitwa nini. Ati anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa hii mtu ya Soprano alikuja hapa anasema sisi tukifanya campaign hatuambii sisi candidate yetu atafanya nini. Huyu Karish, nyinyi mnajua alikuwa amekuwa MCA wa Muminji tamu ya kwanza, niko kana tiguo. Akakuwa hapo MCA, akakuwa MCA. Wakati alifanya kazi mzuri akachaguliwa tamu ya pili, niko kana tiguo. Wakati amefanya tamu ya pili vizuri, tena amepatiwa tamu ya tatu. Yeye akienda bunge haendi kufunzwa standing orders, niko kana tiguo. Sasa wewe Soprano, tukikuuliza wewe candidate yako atafanya nini? Sasa Soprano anasimama hapa, candidate yako atafanya nini? Wa Mathende ni baya si baya. Wa Mathende ni moto si moto. Kwenda huko na hiyo Mathende yako. Kwenda huko na hiyo Mathende yako. Hiyo wa Muthende unasema tuambia tuchague. Amewahi kuwa mzee ya mtaa? Amewahi kuwa chief? Amewahi patiwa kiti yoyote? Hata wa kanisa yao amewahi patiwa kazi ya kuhesabu sadaka? Na anataka kuangalia CDF ya milioni 150. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tunataka kusema lazima turudishe heshima, heshima ya Mbeere, heshima ya Muembu, heshima ya mtu ya Mount Kenya. Wewe William Ruto ulisema sisi ni wakabila. Siku ile ulikuwa unakimbia hapa ukilia, ukilia, umefinywa, umefinywa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tulisimama na wewe. Sasa wewe, siku yako ya kudeal na wewe ni next week. Ni siku gani? Ni siku gani? Siku gani? Mmejitayarisha tudili na mtu anaitwa William Ruto?
Mmejitayarisha? Wacha nione watu watachagua. Mtu anaitwa Karis, Karis, Karis. Na unajua hata huyu Karis lazima umpigie makofi. Huyu Karis amefanya hapa pesa ya William Ruto tupate. Hiyo pesa ya William Ruto kukamua ni kukamua na price. Mmekaa miaka 3, mmewahi kitu yake? Hata huyo Karis ametoa Kalinda kwa Malima. Sijui alikuwa amejificha wapi. Sasa ndio amerudi hapa mbele. Tangia alipopigiwa kura 2022, sasa ndio amerudi hapa. Si namna hiyo? Sasa hii Kalinda akiulizwa dawa iko wapi? Muthende. Barabara iko wapi? Muthende. Maji iko wapi? Muthende. Acha aende huyo Kalinda na amalize. Kwa hivyo mimi nataka nifikishe hapa tuko.